254.
Kenya. Rapper Rapcha toka Tanzania kwenye lebo ya Bongo Records ameleta remix single ya Unaua Vibe ambao kamshirikisha King Kaka na Femi One toka Kaka Empire nchini Kenya. Mwezi Februari, mtu wa kwanza kutiza ujua remix hii alikuwa ni King Kaka mwenyewe ambaye aliacha kipande cha video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na vibe hii single ya Unaua Vibe, kisha kipande hicho akakishare P-Funk Majani kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hapo ikawa tayari imethibitishwa kuwa watatu hawa wanakuja kukaa meza moja kupitia Unaua Vibe remix. Original version ya hii single ilijumuisha wasanii watatu toka Tanzania, Rapcha mwenyewe, Young Lunya na Dwin. Na sasa pande limepelekwa nchini Kenya na kazi ni nzuri sana. Alichokifanya Rapcha humo ndani amezidi kuionyesha njia ya kulitafuta soko la muziki wake nje ya Tanzania, hasa nchini Kenya. Muziki wake na lifestyle ambayo anahusu ni ya upekee na tukoe kutegemea kabisa kama Rapcha atakuja na hii kolabo kubwa.
254.
Kenya. Msanii Femi One amelamba dila kuwa balozi wa kinywaji kikubwa toka nchini Marekani, Monster Energy Ultra, ambacho kimeweza kufika nchini Kenya. Femi One amethibitisha hilo kupitia mitandao ya kijamii ambapo kupitia dili hili limemfanya kuwa msanii wa kwanza wa kike kuwa balozi wa Monster Energy Africa na atakuwa balozi wa Afrika Mashariki na Kati. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Femi One aliweka picha kadhaa akiwa na kinywaji hicho na kuandika hivi: ni ushindi mkubwa kwa Kenya, ni ushindi mkubwa kwa Afrika na ni ushindi kwenye game la rap upande wa wanawake. King Kaka, CEO wa Kaka Empire, akaja kumpongeza kwa mafanikio ya msanii wake kwa kuandika hivi: nafurahia mafanikio yako, nimekuwa nikikuona ukikua na amini Mungu ana malengo juu yako. Nafurahi sana. Mwaka 2018 rapper Khaligraph Jones aliwahi kuwa balozi wa kinywaji hiki ambacho kinaongoza kwa kuwa na share nyingi kimasoko duniani na kushika nafasi ya pili baada ya kinywaji cha Red Bull. Femi One ana single mbichi kabisa na mpya inaitwa Mikiki.
254.
Kenya. Azziad Nasenya na kipindi chake ambacho huruka kupitia YouTube. Kipindi hiki huhusiana na masuala ya fashion hasa viatu, na wanakutanisha mastaa mbalimbali toka nchini Kenya kuzungumzia masuala ya fashion pamoja na viatu. Kwenye kipindi hiki ameweza kuwavuta mastaa kama Khaligraph Jones, Avril, Jalango, Octopizzo na wengine. Sasa latest episode ya Show Game with Azziad amepiga story na Tanasha Donna ambaye amefunguka kuwa ana pea 50 mpaka 60 za viatu na kuwa huwa hana noma kurudia viatu mara kwa mara. Tanasha Donna amesema moja kiatu chake chenye gharama kina gharama ya shilingi za Kenya 130,000 na kununua kwa pesa yake, bali alinunuliwa na mtu kama zawadi, though hakusema ni nani aliyemnunulia kiatu hicho. Akaendelea kusema kuwa viatu ambavyo ameweza kutoa pesa yake vina gharama ya dola 80, dola 100, dola 8 hadi dola 10. Huyo ni Tanasha Donna.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.